Kwa sasa ni katika episode ya pili na Sure Boy mzigoni kama kawaida. Mimi nikwambie twende sambamba. Basi bwana, baada ya jamaa kuweza kumtumia binti I love you, anajiuliza sasa ni kipi sasa ambacho ataweza kukifanya.
응?
Basi bwana, ikabidi amtumie bibi message ya kuwa sio mimi ndo nimeweza kusema, aliweza kusema ni Brown.
남.
Jamaa amsingizia dogi.
뭐야 이게 너
Hiyo tena ni kwa sababu yako wewe.
때문에.
Nimemaliza bwana. Basi bwana akapanda kwenye gari mkali
브라운.
huku akimwambia Brown nimemaliza. Basi bwana alisepa mazima. Wanaweza kumuita mkali bwana Guju mpya. Jamaa tulikuwa naye katika picha nyingi ikiwa Boys Over Flower, Faith, City Hunter na zinginezo nyingi. Nimekwambia ni episode ya pili. Kama kawaida tunazidi kusonga mbele chini ya udhamini wa watu maalum. Basi bwana jamaa anazidi kupiga mziki, anapiga piano huku anazidi kuandika andika. Yuko sambamba na mbwa unaweza kumuita Brown, sio mchezo. Message inaingia pale pale.
Brown said to
Brown ndo amesema kwa Koni au Mambo hayo.
Yes.
Anasema ndio. Brown amemwambia Koni.
Not me, Connie.
Lakini pia sio mimi nimesema, aliweza kusema ni Koni. Eti nini? Mambo hayo.
야, 브라운. 너 딱지 마셨거든?
Lovely melody.
Anasema kikweli kabisa nimependa ile nyimbo, vipi unaweza kunitumia?
뭐.
Anasema basi vizuri, kama utahitaji basi mimi nitaweza kukutumia. Basi bwana jamaa akaona sio mbaya kama ataweza kumtumia bibi hii nyimbo hii, ikabidi arekodi. Wanamuita mkali bwana Guju Mpio. Katika picha hii wanamuita Limio.
송, 개인,
Basi bwana anataka pindi atakapotuma nyimbo hii basi atume huku akisema zawadi hii ni kwa ajili yako.
송, 개인, 개인,
Song Kinyi. Zawadi kwa ajili yako. Au sio bwana? Hey, gift for you. Baada ya kurekodi jamaa, baada ya kurekodi hiyo nyimbo
송, 개인이,
aliamua tu kusema Song Kinyi, zawadi kwa ajili yako.
송, 개인.
Binti alifurahi sana. Kwa mtoto wa kike upande wa pili ilikuwa ni burudani. Yeah.
당연하지.
Anasema of course kabisa, unajua ni nani aliweza kuiandika hiyo? Shy shy aibu. Jamaa alikuwa ni mtu mwenye raha wakati wote. Mkalo unaweza kumuita bwana Lee Miho. Basi bwana, usiku wote mchana wote basi walijikuta kila mmoja anamuona mwenzake ni sehemu muhimu sana katika maisha yake. Jamaa alilala pale pale alipokuwa akichati mwanaume. Mkali unaweza kumuita bwana Lee Miho au mkali bwana Guju Mpio. Yes. Ni siku nyingine tena, wakati wa asubuhi jua likiwa limechomoza, mkali anakurupuka. Kitu cha kwanza kushika ni simu, au sio? Hamna hata message mtu wangu.
Ghafla anasikia alarm.
야, 문 열어!
Wewe fungua mlango bwana.
왜?
Nini bwana?
간다!
Mimi nakuja bwana. Hajasubiria hata karibu akaingia.
현재 작업한
Sasa vipi, ulikuwa busy usiku wa jana eh? Eh? Jamaa asema kidogo tu. Basi bwana, kuna nyimbo moja mali alikuwa alikiitengeneza hapo kwenye kompyuta.
죽인다!
Anasema sasa mbona hii nyimbo ni babu kubwa namna hii? Eh?
케이스에서 부를 거지?
Ina maana kwamba ili unaenda kuachia kwa mafansi wako eh?
그 노래 발표
Anasema hapana bwana, hii si iachii kwa sasa.
너 제정신이야?
Vipi, ina maana kwamba wewe ni kichani?
라며.
뭐? 너
Hoja bwana, mzingo wako jamaa kinyama.
이거 마시.
Basi bwana, pata kinywaji. Eh. Akampatia kinywaji jamaa. Basi bwana, pale pale message inaingia. Oya. Asa nahitaji uondoke, nenda bwana, nahitaji kufanya kazi.
해야지.
Okay basi naenda. Basi bwana, jamaa akasepa mkali. Binti kaza kumtumia message. Jamaa anasema I like a raining day. Napenda siku ambayo mvua inanyesha. Basi bwana, binti unaweza kumuita Ling Ling. Kutoka hadi katika upande wa pili, ni kweli kabisa mvua inanyesha. Eh. Akaona sio mbaya kama atarekodi basi aweze kumtumia jamaa. Jomba ameweza kutumia basi picha fulani, clip tu fupi fupi hivi. Basi bwana akaona sio mbaya kama ataunganisha simu pamoja na PC, akawa anaangalia basi kile alichoweza kutumiwa. Lakini basi Uchali anaposhika piano basi mawazo yanaenda mbali sana. Ni mkali, sio mchezo. Hiyo kitu inaitwa piano. Hafai jo. Ni kwere. Basi bwana, jamaa alikuwa akizidi kuingia ndani kabisa. Hey, mawazo akizidi kuenda mbali. Unajua bwana, kuna nyimbo fulani ambazo ukisikiliza basi mawazo yanaenda mbali, lakini basi kwa wale wenzangu na mie, you feel someone is going deep. Basi bwana, jamaa anakumbuka siku ya kwanza kabisa alipokutana binti. Binti alikuwa ni mtu mwenye furaha wakati wote. Binti unaweza kumuita Lingling. Alivutiwa naye, lakini pia jamaa naye aliweza kuvutiwa sana na binti. Basi bwana, binti akiwa kitandani, yaani kuna mdoli wake anamuita Koni. Koni.
아니,
Binti anamwambia mdoli wake, nafikiri kabisa kuwa nampenda eti.
완전 다.
Basi bwana, wakati wa usiku kwa mkali wangu unaweza kumuita bwana Lee Min-ho. Wow. Na kwa binti mwanzo mwanzo ndivyo jinsi ambavyo mambo huwa. Hey, hakuna kulala. Hizo chombe za time mzee mzima. Message 9 hadi saa 10 huko sio kawaida sana. Anaulizwa vipi umelala? Anasema pana bado. Nasikiliza ile nyimbo yako.
어때요?
Vipi unaionaje? Mambo hayo. Binti anasema nafikiri kabisa nyimbo ni safi. Jamaa anasema yes. Mambo hayo. Basi bwana, hizo emoji ni kama zote yani. Asikuambie mtu.
Basi bwana jamaa akaamua mpigie bibie kupitia video call. Binti aliweza kumuita Ling Ling. Au sio bwana? Da. Binti anajitengenezea tengenezea nini? Si unajua tena huyu ni mtoto wa kike. Ah. Ash. Jamaa anajiuliza sasa kwa nini binti apokee simu? Kwa nini ajibu simu? Anasema Koneti inaonekanaje? Niko sawa. Sasa ni kipi hasa ambacho mimi nitaweza kukifanya? Hey, what shall I do?
I'm sleeping.
Jamaa binti anamwambia nimelala. Jamaa akamwambia basi usiku mwema.
Call me tomorrow.
Binti anamwambia call me tomorrow, nipigie kesho. Okay. Papa. Yeah. So mchezo ni bonge la dude mzee mzima. Mashine wanaita Love at the First Line kutoka kwa Sure Boy Alex DJs kama kawaida. Yeah. Home City Home kama kawaida. Kimandolo Tindigani ndo bare mjini. Binti wakati wowote basi anafili yuko na mtaalamu mkali unaweza kumuita Bwana Lee Min-ho. Yeah. Mimi sijui nikwambie ni kipi hasa ambacho kinaenda kutokea katika sehemu ya tatu ya picha hii. Ni bonge la picha mzee mzima. So mchezo tunazidi kukimbiza vyema kabisa. Ni chini ya udhamini mzito mkali unaweza kumuita Bwana Born to Shine Studio kutoka ndani ya kijenge juu, lakini pia basi ni sambamba zaidi na Gole Empire Entertainment, DJ David Mr. Malink mwaka 2019, bila kumsahau Mpingize Kimpinga Boy. So mchezo jeo tunazidi kukimbiza vyema kabisa na uno ufalme wa love story, au sio bwana? Nyewe wengine mnapaka paka tu, ndio tunakuja kihivi, tunakuja kivingine, au sio?
Always here for you.